Taarifa hiyo nimeiona kwenye vyombo vya habari na washukuruni wanahabari, maana ni kupitia nyie tumeweza kuona taarifa hiyo. Lakini nimeongea na Zitto na akaniambia ni kweli ameitwa na TAKUKURU. Sisi ACT Wazalendo tunasema tunachokisema tunakuwa na uhakika nacho. Kwa hiyo alichokisema Zitto ana uhakika nacho. Na naomba niwakumbushe waandishi wa habari, msisahau mapema. Wakina Godbless Lema na Nassari kule Arumeru, mtuhumiwa ambaye alitakiwa afike TAKUKURU baadaye alipewa ukuu wa mkoa. Si mnakumbuka? Anaitwa Mnyeti, mkuu wa mkoa wa Manyara, ambaye kimsingi alituhumiwa kwa rushwa. Tunajua Zitto anaitwa huenda kwenda kukaripiwa au kunyamazishwa au njia yoyote ile wanayofanya. Unaweza kuwanyamazisha wengine, sio ACT. Sisi tunafanya kazi ya kizalendo kweli kweli kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba ameitwa na tunajua atausema ukweli, lakini tunachojua kitaishia tu kwenye mbwembwe hizo, kwa sababu hawatataka kuwagusa wale wenyewe ambao wanahusika atakaowataja, na nina imani atawataja, lakini hawataguswa. Itabaki tu ni mbwembwe hizo na huo upepo utapita. Na niwaambie kitu kimoja, nchi ina shida sana. Nasikia waliopewa ni Wachina, sijui watapewa Wachina si watu gani? China is overpopulated. China inachotafuta ina Afrika ni rasilimali na wapi watu wao watafanya kazi. Basi Tanzania sasa hivi, hasa nyie vijana, na nawaambia na Watanzania wajue, most of you, you will stay for your entire life without a decent job, no matter whether you have degrees, you have diplomas, you have whatever. Most of you, kwa mfumo huu wa uendeshaji uchumi wa aina hii ambao ni unique, haujawahi kuwepo sehemu nyingine ya dunia, ni Tanzania. Uendeshaji wa uchumi wa namna hii, usimamizi wa mambo ya kijamii wa namna hii, most of you, you will stay for your entire life without a decent job. Watu mtakaa maisha yenu yote bila kazi, kwa sababu hakuna kazi zinatengenezeka na hakuna plan, hakuna mikakati realistic inayokwenda kutengeneza kazi, haipo. Ni maneno maneno ya uongo uongo mengi tu. Tuna viwanda 3,000 sijui na ngapi, tumeajiri watu 26,000, ndivyo wanavyosema. Una viwanda 3,000 umeajiri watu 26,000. Yaani mtu yeyote mwenye akili timamu, si lazima uwe hata unajua kusoma na kuandika. Kiwanda kipi hicho kinachoitwa kiwanda ambacho kitaweza kuwa na wastani wa watu 8,000? Kiwanda kikawa na watu 8. Una viwanda 3,000 umeajiri watu 26,000. Most of you, waelezeni, tunawaeleza wananchi kupitia nyie. Katibu amesema sisi tunapiga nini? Sisi tunapiga zumari. Waelezeni watu ukweli, hata nyie waandishi wa habari, jinsi tunavyokwenda kwa utaratibu huu wa kuongozana huu wa namna hii, most of your media houses will be closed. Hata sehemu mnazofanya kazi, taasisi zenu nyingi za habari zitafungwa. Mtafanya kazi wapi? Kwa nitaka kusema tu ndugu Zitto atakwenda na atawaeleza ukweli, lakini watauweka under the carpet. Ndio utaratibu wa CCM.
Naitwa Hamisi Masudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation. Awali ya yote napenda kuishukuru Icon TV kwa kutuhabarisha habari pamoja na kutetea wananchi wanyonge ili waweze kufikia haki zao kwa wakati. Tumepokea mwaliko kwa furaha na shangwe zote. Mnamo Disemba 22, mimi na timu yangu nzima ya Everlasting tutaungana na Icon TV katika kuadhimisha maadhimisho ya sherehe yao ya kutimiza kwa miaka 2. Hakika Icon TV ni kimbilio la wanyonge. Icon TV tukutane Disemba 22, 218.